Kwa hatushindani nani anaongea lifanyiwe kazi, tunatoa huduma. Tunatoa huduma. Sasa Sendeka, kama hiyo hoja ya Sendeka ni muhimu, kama hoja ya Sendeka ni muhimu, watu wa Kilimanjaro wakisema kuhusu mlima hivyo, watu wa Musoma wakisema kuhusu Serengeti hivyo, watu wa Mwanza wakisema kuhusu Lake Victoria hivyo. Kimsingi Sendeka alipaswa abaki nyumbani na wajukuu na angalie ng'ombe. Kwa bahati mbaya sana amekuwa mbunge. Kwa bahati mbaya sana Sendeka amekuwa mbunge. Na ndio unaona matokeo yake, au unakuwa na wabunge kama wakina Sendeka. Yaani kimsingi kabisa Sendeka alipaswa kukaa angalia wajukuu na angalie ng'ombe, na ana ng'ombe wengi. Hata kama anasema madini hayanufaishi nini? Manyara. Maana yake anaiambia serikali yake waende kwenye sera za Chadema za serikali ya majimbo. Maana yake Sendeka anakubaliana na sera ya Chadema ya serikali ya majimbo. Serikali ya majimbo sisi tumesema ni kwamba ile kaunti zile zitakuwa zinadili na maendeleo yake wenyewe. Na hata ukiangalia mataifa mengine kama Canada kwa mfano, kuna zile province zake, kila jimbo lina serikali yake, lina bunge lake, lina halmashauri zake, na lina mapato yake, na lina utaratibu wake tofauti. Maana yake Sendeka kwa kauli hiyo anaunga mkono serikali ya majimbo. Kama haungi mkono na alisema hiyo kauli, ni muhimu Sendeka akarudi shambani, akachunga ng'ombe, akaangalia ng'ombe. Kwa bahati mbaya uchaguzi wa mwaka 2020 umetuletea wabunge kama hao. Pockets ndogo ndogo, yes. Fahamu vijana wengi waliofanikiwa kwa ajili ya madini. Unafahamu serikali imekuwa ikipata mapato kwa ajili ya madini. Lakini ingekuwa serikali makini. Kumbuka Tanzanite inapatikana Tanzania tu duniani kote. Maana yake tungekuwa na watu wanaowaza kibiashara, Tanzanite ingeweza kuwa ni biashara kubwa na yenye thamani kuliko diamond. Kwa sababu kitu cha kwanza kinachofanya madini kuwa na thamani ni rare, upatikanaji wake unakuwa ni mchache. Sasa Tanzanite iko Tanzania peke yake, lakini iko chini ya bei ya diamond, iko chini bei ya emerald, iko chini bei ya ruby, iko chini bei ya kila kitu. Ni kwa sababu kumekosekana mkakati wa kibiashara. Ndio maana ni muhimu sana tukahakikisha kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 hairudi madarakani, kwa sababu sio tu imeshindwa kuongoza, lakini vile vile imekosa mkakati kabisa wa kuweza kufanya angalau rasilimali chache tulizonazo ambazo ni unique ziweze kuwa na faida kubwa sana katika taifa letu. No, ninashukuru sana kwa mapokezi niliyopata. Nashukuru sana kwa mapokezi niliyopata na sikutarajia. Nilijua nitapokelewa, lakini sikuwa na ile picha. I want to be very, very honest. Yani kwamba nilijua nitapokelewa na nilijua nitapokelewa na wananchi, lakini ile picha kwamba wananchi watakuwa kwa kiwango kile kwamba barabara Kia Arusha ifungwe masaa 3, mimi kwangu ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sikufichi, hii heshima iende kwa Mwenyezi Mungu. Lakini naomba nitoe clarification ya jambo moja. Clarification ya jambo moja, na hili ni jambo linalohusu bodaboda. Narudia tena, bodaboda ni umaskini na umaskini laana. Hakuna kupepesa macho hapa. Bodaboda ni umaskini na umaskini sio jambo jema. Watu wanaumia. Leo mimi sasa hivi na message katika msafara wangu, kuna mtu amevunjika mabega mara mbili, amelazwa Mkuranga. Nikiwa Canada mimi nimeona watu watano ama watu sita wamegongwa gari hapa Meru, sio? Wamekufa. Nilikuwa nasoma takwimu za Uganda. Uganda watu wanaokufa na bodaboda kwa siku ni mpaka 5 mpaka 50, majeruhi pamoja na kufa. Tanzania hapa kuna odi inadili na watu wa bodaboda. Bugando kuna odi inadili na watu wa bodaboda. Muhimbili kuna odi inadili na watu wa bodaboda. Serikali imekosa solution ya vijana, ndio maana wanawaencycle huko kwenye kazi ambazo hazina maana yoyote. Bodaboda inaua macho. Hawa vijana unaona wanaendesha leo bodaboda, wape miaka 15. Bodaboda inaleta kifua na limonia. Watu wote waliokuwa Mererani miaka 20 30 iliyopita walikuwa wanaendesha pikipiki ndio wagonjwa, ndio clients wa Kibong'oto hospitali, kwa sababu upepo unaua mbavu. Bodaboda inaumiza mgongo. Manake ni kwamba ukiwa na serikali inayojali huwezi kuita bodaboda ni usafiri wa public. Bodaboda sio usafiri wa public. Ni serikali imeshindwa, serikali imefeli. Bodaboda sio usafiri kabisa wa public. Serikali imefeli. Watu wanakufa kila siku, watu wanaumia kila siku. Hakuna mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba hata bodaboda wanapata leseni. Mimi hapa sasa hivi naweza nikaondoka na nyie, nikaingia benki nikachukua hela, sijui kuendesha pikipiki, nikanunua pikipiki kwenye duka la Mchaga, Nikaanza kuendesha pikipiki wakati sina leseni. Hakuna hata utaratibu wa kuregulate kutengeneza mazingira safi ya hawa watu. Watu wanaendelea kufa. Unaacha kuwasema kwa sababu ni kundi kubwa. Unawaambia hapana, mmefanywa kuwa maskini. Na mimi siko hapa kuja mimi sifanyi kazi hii kwa kumfurahisha mtu. Nafanya wito huu kupigania generation inayokuja. Watu wamefanya maskini. Mtu anaamka saa 11 alfajiri, analala saa 7 usiku, anapata shilingi 7,000. Ana mke, ana watoto, anataka kulipa bili ya maji, anataka kulipa bili ya umeme, ana insurance, anavunjika mguu, wanaanza kuchangishana kwenye magrupu ya WhatsApp. Serikali inajua hili tatizo kubwa, hajatengeneza hata utaratibu wa kuwa na special insurance kwa ajili ya bodaboda. Wanakufa, wanaumia, wamekuwa vilema. Bodaboda imetengeneza vilema wengi, bodaboda imetengeneza mayatima wengi, bodaboda imetengeneza mayatima wengi. Hii kazi, hii sio kazi. Hii sio kazi. Hii sio kazi. Lakini kwa nini imekuwa kazi? Huko kwenyewe zinakotoka hakuna usafiri wa bodaboda. Huko China, sijui Marekani, hakuna usafiri wa bodaboda. Kwa hiyo mimi ninachosema, serikali inatakiwa iwatoe watu katika umaskini kwa kubuni mipango mbalimbali na maendeleo mbalimbali mashambani, viwandani, waweke uwekezaji. Hawa vijana wote watoke wakaajiriwe katika shughuli ambazo moja zitakuwa hata na kinua, na zitakuwa hata zina NSSF. Bodaboda anawekaje NSSF? Anaamka saa 11 alfajiri, hata kufanya parenthood hawezi. Kijana anayefanya biashara ya bodaboda masaa 17 kwa siku, na mke ni mama ntilie. Hawa watu hawawezi hata kufanya malezi bora kwa watoto wao kwa sababu hawana muda wa kukaa nyumbani. Unafikiri kesho kesho itakuwaje? Hawa watu lazima waambiwe ukweli kwamba mmefanywa kuwa maskini na umaskini laana. Na hii ni kwa sababu ya CCM. Sisi kwa sababu nchi zote zilizofanikiwa hazijafanikiwa kwa sababu ya kudra za Mwenyezi Mungu, zimefanikiwa kwa sababu watu wamefikiria. Sasa mimi nimesema na narudia tena, kazi ya bodaboda sio kazi. Nilishtuka na niliogopa na moyo wangu uliuma nilipoona idadi ya bodaboda inazidi kuongezeka. Sio ushuhuda mzuri unapoona vijana wenye degree, wenye masters, waliomaliza la saba wanaendelea kuwa bodaboda. Sio ushuhuda mzuri. Na kama kati yenu kuna mtu anafikiri huo ni ushuhuda mzuri, huyo mtu naye amelogwa na anatakiwa maombi, kama ule nabii mwingine ambavyo tunafanya mpango wa kumwombea tutakapoanza operation. Kaka, ni kwa bahati mbaya sana ilibidi tule clarification, lakini ingekuwa ni ngumu sana mimi kuwajibu wale watoto. Wakati nikiwa Canada walikuwa wanapita mtaani wanawaambia wenzao wasije wapi. Wale walikuwa wanaongea jana walikuwa ni Gambo nyuma na CCM. Sasa mimi nikikiwa najibu na wajibu badhao. Sijibu wao. Maskini wale. Maskini hao ndio wameporwa hela. Kesho kutwa Madereka ameshapata kazi, ataenda mahakamani. Peter Madeleka ameshampa kazi, afuatilie milioni 300 zilizopotea. Hao ndio wameibiwa hela za bodaboda. Hawasemi, wanaongea na mimi usiku. Mheshimiwa hivi na hivi na hivi na hivi. Hawa ni pocket ndogo ya vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao wanatumika kurasimisha umaskini. Kuendelea kwamba wanaathirika macho, wanaathirika vifua, wanaathirika migongo, pesa haiwatoshi. Alafu nasema sisi wengine tunajenga nyumba. Nyumba gani? Yaani nyumba gani? Nani hilo nani double. Double. Kwamba wamefanywa kuwa maskini mpaka wanaona room moja ni nyumba. Yaani tumefanywa kuwa maskini na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kujenga nyumba sio, yani kujenga nyumba sio sehemu ya muujiza. Kwa sababu hakuna binadamu anatakiwa kuishi nje. Kujenga nyumba ni basic. Yaani kimsingi nyumba ni hitaji muhimu la haki za binadamu. Serikali inatakiwa kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na nyumba, ana maji, ana umeme na ana kazi. Sasa ukiona hata nyumba, kuwa na nyumba ni ushuhuda. Ama wewe kuvaa hiyo suti ni ushuhuda, maana yake kuna shida. Nasema hivi, bodaboda sio usafiri, sio public transport. Inaua watu. Jamani, watu wanakufa. Muone nyie? Kwa mbona hamna huruma nyie? Zisiwepo, alafu serikali itengeneze mazingira ya kazi. Mtu alipe mshahara, aende kiwandani afanye kazi, alipe pension, alipe kila kitu. Siku ya mwisho ni benki gani inaweza ikamkopesha mtu akisema mimi dereva bodaboda? Hakuna. Taifa linatakiwa lijenge miundombinu kila mahali paweze kufikika kwa utaratibu ama kwa usafiri ambao ni salama kwa watu. Nchi hii ina uwezo wa kufanya hivyo, ina rasilimali, ila imekosa viongozi wenye maarifa. Kazi ya bodaboda sio usafiri wa umma. Wote hawa wanaotetea, nimemwona Kitila Mkumbo, mtu wa ovyo kabisa. Mwambie mtoto wake akaendeshe bodaboda, si issue. Hao wote wanaotetea bodaboda hao.
Mimi nasema bodaboda haupasi kuwa usafiri wa umma. Hawa vijana wanapaswa maisha bora zaidi ya bodaboda. Full stop. Nimeanza mazungumzo nao, document nyingine nilizipata nikiwa Canada, nimeongea na madereka. Niseme tu ni kwamba hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lenzake, na katika mikutano inayofuata nitaeleza jambo hili.